الطيبين وأصحابه المطهرين وأهل بيته المنتجبين وأزواجه الكرام الطاهرات أمهات المؤمنين والعلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وصائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. قد نرى تقلب وجهك في السماء، فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza niwapongeze walioliweka jambo hili na walioliandaa jambo hili la kumsifia na kumtangaza na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena nyinyi katika mji wetu wa Mwanza ndio mmekuwa wa mwanzo kuliweka jambo la Bwana Mtume Muhammad ndani ya mwezi wa Bwana Mtume Muhammad. Rajabu shahrullah wa Sha'ban shahri, Ramadhan shahri li ummati, kwamba mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Allah, watu walitakikana kule walete istighfari kwa wingi. Wa Sha'ban shahri, na mwezi wa Sha'bani ndio mwezi wangu, mwezi wa Bwana Mtume Muhammad. Na sisi tuko ndani ya mwezi wa Bwana Mtume Muhammad, mwezi wa Sha'bani. Na nyinyi mnakumbuka huu mwezi wa Bwana Mtume huu ndio mwezi ambao ilishuka ile aya ya maajabu inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala
Katika Qur'ani yote hakuna aya ya ayyuhalladhina amanu imeanzia katikati isipokuwa ni aya hii peke yake. Ya ayyuhalladhina amanu imeanzia katikati ya aya, ni aya hii peke yake, aya 56 katika sura Al-Ahzab iliyoshuka ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mwezi wa Bwana Mtume Muhammad. Na nyinyi leo mnafanya maulidi ndani ya mwezi wa Shaabani, mwezi wa Bwana Mtume Muhammad. Kule tumeshamaliza, tumeshatoka katika mwezi wa Rajab. Rajab wenyewe wataalamu wasema arrahu re rahmatullah, ajimu jurmi linsani walbau birrullah, kwamba ile re ile inasimama kwa rehema za Mwenyezi Mungu, huruma za Mwenyezi Mungu, na ile jimu inasimama kwa jurmi linsani, matatizo, makosa na madhambi ya mwanadamu, alafu ile bau inasimama kwa birru, wema wa Allah subhanahu. Sasa yale madhambi yetu na makosa yetu yakawekwa katikati, kati ya huruma ya Allah pamoja na wema wa Allah. Swali la Nabii. Huko bila shaka tumetoka vizuri. Sasa tumeingia katika mwezi wa Bwana Mtume Muhammad, na maulidi mnazifanya sasa ndani ya mwezi wa Bwana Mtume Muhammad. Msichoke tena mkarudi nyuma mkaona sasa tunaanza kwenda kwenye Ramadhani tupunguze spidi. Tuongeze spidi sana katika kumsalia Bwana Mtume Muhammad, hususan katika miezi kama hii. Min sifati almu'min albarri an yuhibba walidahu, miongoni mwa sifa za Muislamu aliyekuwa mwema ampende baba yake. Na kwa nini ampende baba yake? Kwa sababu kule imekuja la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Idhan min sifati almu'min albarri an yuhibba walidahu, ili uwe muumini wa kweli, muumini mzuri, sifa ya kwanza mpende baba yako. Ikiwa unakuja maulidini hapo umependeza, makoti, makanzu, baba yako kule umwangalii, wewe una matatizo mzee. Maulidi haziwezi kukufaa, utapata laana.
Faqad kana sababan fi wujudi, ay fi wujudika, yule baba yako amekuwa sababu ya wewe kupatikana. Warabbahu saghira, ay warabbaka saghira, akakulea babayo ukiwa mdogo. Wahataka fi riayati, akasimamia shua ya ukuaji wako hata shabba wa kabira, mpaka leo ukawa kijana na ukawa mtu mzima, ni babayo.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu akasema wabili walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyiwe wema.
Allahu akbar.
Nyinyi tusome maulidi, lakini wazazi wawili nao wafanyiwe wema. Wa min sifati almu'min aidan an yuhibba ibnahu, na miongoni mwa sifa za Muislamu aliyekuwa mwema ampende mtoto wake ama wapende watoto wake. Fa huwa qit'atun minhu, yule mtoto wako yule ni sehemu katika kiwiliwili chako. Tena si hivyo tu, wa mawdhi'u fakhrihi fi rujulatihi wa masdaru sa'adatihi fi shababihi, yule mtoto wako ndo sehemu ya wewe kujifahari kwa watu kwamba mimi mwanamume. Baada ya sisi tulipoona mtoto wako ndio tunajua kumbe wewe ni mwanamume kweli, sio mwanaume suruali. Sasa kwa nini unamtelekeza mtoto mpaka anavaa vilaka hivi, na wewe Muislamu unakuja maulidini unapendeza, watoto wanatembea bila viatu, wanatembea ngozi imechanika. Mtume afundishi hivyo, Mtume afundishi hivyo. Mtume anasema kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu, wa fi riwaya kafa bil mar'i ithman an yahbis an man yamliku quta, yatosha mtu kupata madhambi kwa kuwatelekeza ambao anatakiwa kuwahudumia.
Subhanallah. Wewe msabaha wewe.
Usije maulidini tukashangilia hivi, kuna watu huko wanatakiwa wahudumie, wale waangalie, wasiwatelekeze. Hayo ndio mafundisho ya mtume wenu huyu mnayempenda, kwamba watoto wavae vizuri, watoto waende shule, watoto wajisikie wana baba ambaye anampenda Bwana Mtume Muhammad. Tumpendeni Mtume, tujali familia zetu.
Sallallahu alaihi.
Wa min sifati almu'min kadhalika, dakika ni chache. Wa min sifati almu'min kadhalika an yuhibba an-nasa jami'a, miongoni mwa sifa za Muislamu wa kweli awapende watu. Wapende watu bwana. Wewe unaishi vipi na watu? Wapende watu. Jambo la kuwapenda watu Mtume kalihimiza kwamba ni dalili za ucha Mungu. Taqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani.
No.
Wewe unakuwa mpenzi wa Mtume, wapende watu bwana. Namna gani bwana?
Alhadithi muhayawiya msabaha emali bantu.
Mpenzi?
Alhadithi muhayawiya emali bantu. Endelea. Allahumma salli wa sallim ala. Allahumma salli.
Au makabatu.
Eh, naam.
Sawa sawa.
Allahumma salli ala.
Sasa lazima uwapende watu, na katika kuwapenda watu Mtume akasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapende watu.
Ma tuhibbu. Asante.
Wa an yatamanna lahumul khaira, huyu Muislamu wa kweli awapendelee watu wapate kheri.
Asante. Asante.
Wa yuamilahum bima yuhibbu an yuamiluhu bihi, na ishi nao namna ambavyo wewe unapenda waishi na wewe, ama unapenda uishi, yaani wapendelee kheri kama vile unavyopenda wewe kupewa kheri. Swala la Nabii.
Allahumma salli sallim.
Usiwafanyie watu mambo mabaya mabaya ambayo wewe ukifanyiwa utaudhika. Sisi katika maulidini, katika maulidi zetu hizi tunafundishana tale maadili ya kuishi na jamii. Sawa sawa la Nabii. Yaani hata ukiwa unapita hivi unaenda msikitini kama walivyokuwa wazee wetu, ukiwa unaenda msikitini kusali, hata wale wasiokuwa Waislamu waseme kwamba mtu mwema yule anaenda zake msikitini. Yaani hata wasiokuwa Waislamu waseme mtu mwema yule anaenda msikitini. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Wewe mtu wa maulidi, ishi na watu vizuri. Mtume hajasema uishi na Waislamu vizuri, ishi na watu, maana yake watu wote ishi nao vizuri, hata kama ni sasa mpenzi wa maulidi ukianza kuchukia watu utamtukanisha Mtume tena, utakuwa unampenda Mtume ni mtume gani?
Marhaba, marhaba, marhaba.
Lakini ukiishi na watu vizuri, wale watu watatamani wamjue mwalimu wako ni nani. Huko baadaye watakuta mwalimu wako ni Bwana Mtume Muhammad. Inna hubba alwalidi wa hubba alwaladi wa hubba an-nas jami'an dalilun ala al-iman. Ndio tunaenda mwishoni. Hakika kumpenda babayo na kumpenda mtoto wako na kuwapenda watu wote dalilun ala al-iman billah, hiyo ni dalili kwamba wewe unamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Walakin hadha al-iman la yakmulu haqqan illa idha kana hubbu lirasuli alayhi salatu wassalam Min hubbihi lihaulai jamia. Haya mapenzi ya kumpenda baba yako na haya mapenzi ya kumpenda mama yako na haya mapenzi ya kumpenda mtoto wako na kuwapenda watu wote yanatakiwa yazidiwe na mapenzi ya kumpenda Mtume. Sallu ala nabi. Msalieni bwana Mtume Muhammad. Yes, kuna watu mnawapenda. Kuna baadhi yenu mnapenda videmu. Achana nao hao. Kuna baadhi yenu mnawapenda mabosi. Yaani unampenda bosi. Yule bosi tena asimzidi mapenzi ya bwana Mtume Muhammad. Ikitokea yule bosi anakuambia usiende kusali, mwambie hapana, hatukubaliane hivyo bwana. Mimi nakufanyia kazi zangu, leo kusali nilikuwa nisali tu. Swala la leo. Mheshimiwa Waziri wa Mkoa, unajua niko kijiweni pale. Mmoja katika sababu za mimi kuwa kijiweni pale sio kwamba siwezi kutafuta kazi. Mimi nishaingia pale TFF pale. TFP wanaita TFP pale. Kiwanda cha samaki. TFP nishafanya kazi pale. Nishaingia SDS kiwanda cha madini. Nishaingia sehemu nyingi nyingi, nimeingia magodoro pale Mkuyuni nimeshaingia. Lakini tatizo langu mimi moja, ukinipeleka sehemu ya kazi ukinikatalia kufanya ibada, nakwambia kazi yako baki nayo. Mimi nitaenda kuchaparika huko mtaani.
Sallu ala nabi.
Sasa nimalize, hali ya hewa leo imeanza kubadilika. Nimalize kwa kusema Allahu Akbar. Inna hubba alwalidi yajibu alayka an tuhibba rasula akthar min hubbika manyunyu. Hali ya hewa imenichanganya. Sasa maana yake sasa kama imenichanganya maana yake sitakiwi kuendelea. Lakini nifupishe kwa kusema kwamba qad awjaba Allah subhanahu mahabbata wa ihtirama wa ta'dhima wa tawqira. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibisha sisi mahabbata, tumpende bwana Mtume Muhammad, wa ta'dhima wa tawqira na vile vile tumheshimu mtume, tumtangaze mtume.
Sallallahu alayhi.
Sawa sawa, eh? Ndio maana nimeona nimalize sampuli hiyo. Lakini sisi wasoma maulidi tuelewe kwamba mtume kumpenda hakuishii katika kumsifia peke yake. La takunu mahabbatu sallallahu alaihi wasallam bil ikthar min madhihi wa salati alayhi faqat. Mapenzi ya mtume hayaishii kumsalia na kumsifia tu, bal takunu biittiba'i dinihi wa suluki tariqihi alladhi da'a ilayhi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.